Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, Tanzania Women Chamber of Commerce. Tuko kwenye maonesho ya kitaifa ya Nanenane ambayo ni maadhimisho ya sikukuu ya wakulima nchini, na tuko hapa viwanja vya John Mwakangale, Mbeya, na leo tunaona maonesho yanaendelea tangu yameanza tarehe 1 na tunaendelea vizuri kwa kweli. Maonyesho ni makubwa sana. This time naona utofauti sana wa Nanenane zilizopita na Nanenane hii. Nipende tu kuwapongeza uongozi wa mikoa 6 ya nyanda za juu ambao wameandaa maonyesho haya wakishirikiana na mkoa ambao una host ambao ni mkoa wa Mbeya. Wamejipanga vizuri kwa kweli. Nanenane ni kubwa, hata ukizunguka mabanda haya huwezi kuyamaliza, kama ambavyo pia ninyi waandishi wa habari mnaona. Lakini pia tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa coordination nzuri sana, tumeweza kushiriki na tunawashiriki hapa Nanenane. Wanachama wetu wanashiriki katika maeneo mbalimbali. Tunao ambao wanashiriki kwenye mabanda ambayo unayaona hapa wako zaidi ya 100, lakini pia tunao ambao wanashiriki kwenye kupitia mabanda mengine mbalimbali, kupitia halmashauri mbalimbali, kupitia mabanda ya taasisi mbalimbali pia. Kwa hiyo tuko tunashiriki kwa ukubwa, na hasa ukizingatia wanawake wengi ndio wakulima, lakini pia waongezaji thamani mazao. Kwa hiyo wako kwenye maonesho haya kwa lengo la kutangaza biashara na huduma wanazozalisha, lakini pia kujifunza, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu hapa uwanjani taasisi mbalimbali zipo za serikali, binafsi zinazotoa huduma mbalimbali za kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo wako hapa pia kujifunza kuhusiana na teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa, lakini pia za kilimo. Kwa hiyo Nanenane ni platform kubwa sana kwa watu kujifunza, lakini pia kujua wapi wanaweza kupata masoko ya bidhaa ambazo wanazalisha na hasa wanazoongeza thamani. Maonyesho haya tumeshiriki na makundi aina mbili. Kwanza tuna wanawake ambao ni wakulima wako hapa kama ambavyo mmeona, wanaonyesha kabisa bidhaa ambazo wanazalisha za kilimo, mboga mboga na maanisha, lakini pia tuko na wanawake ambao wanaongeza thamani mazao yanayozalishwa nchini. Kwa hiyo wamekuja pia kuonesha shughuli zao ambazo wanazifanya. Lengo ni kutafuta masoko, lakini pia kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo hapa uwanjani, kwa sababu waoneshaji wako kutoka maeneo mbalimbali wako ndani ya uwanja huu, lakini pia zikiwemo taasisi za serikali, taasisi binafsi ambazo zinatoa huduma mbalimbali za kilimo.
Naitwa Safi kutoka Rara's Flavor. Tumekuja na bidhaa zetu ambazo ni kwa ajili ya mapishi, yani bidhaa rafiki kwa ajili ya jiko lako. Tuna garlic za aina zote, tuna garlic za aina tatu. Kuna garlic ya ambayo imechanganywa na giligilani, kuna garlic ambayo imechanganywa na tangawizi na garlic ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Hizi zote ni friendly user kwa ajili ya jiko lako. Pia nina bidhaa zingine ambazo ni spices kwa ajili ya jiko na bidhaa zingine nyingi nyingi nyingi. Karibuni sana katika maonesho ya Nanenane Mbeya. Tupo katika jengo la TWCC karibu na steji kuu. TWCC ni nzuri kwa kweli, imetusaidia sana sisi ambao ni wajasiriamali wa kike na especially katika maonyesho haya ya Mbeya. Kwa kweli imetupa support kubwa katika uwanja huu na tunashukuru sana kwa efforts zao mpaka sasa hivi tulipofikia. Nawaombea kwanza, nawaombea sana kwa Mungu na pia waendelee na juhudi zao na kila kitu ambacho wanakifanya kwa ajili ya wanawake wajasiriamali, waendelee kukua kibiashara na mentally kiujumla.
Majina naitwa Marita Moteswa Lusinde, ni marketing manager wa kampuni ya Urban Vintages ambayo inapatikana Dodoma, Tanzania. Tuna deal na utengenezaji na usambazaji wa Malot wine. Malot wine ni sweet red wine ambayo inatengenezwa na zabibu halisi zilizovunwa Dodoma, Tanzania. Alcohol percent ni 18. Umuhimu wa wine ni mzuri sana katika kumeng'enyua chakula vizuri. Inasaidia pia katika mzunguko mzuri wa damu mwilini kwa sababu inaondoa mafuta kwenye mishipa. Karibuni sana, branches zetu ziko Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, Morogoro, Kagera na Mtwara. TWCC kwa ukubwa na uwazi, napenda kuwashukuru sana kwa sababu ni chama ambacho kina emphasize na kuwainua wanawake wengi wajasiriamali. Mfano mimi ni kijana tu mdogo, lakini through TWCC nimeweza kupata masoko mengi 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 ndani na nje ya nchi kwa sababu ya maonyesho yanayofanya. Kwa hiyo ni chama ambacho ni kizuri, ni chama ambacho kinainua wamama, ni chama ambacho kinatufanya wanawake tuonekane wa thamani katika jamii. Naomba tu kwamba TWCC waendelee na huo moyo, watupe business opportunities za kutosha, ili tuweze kuinuka.